Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano. Mimi ni Mashirima Kapombe. Ikiwa ni siku ya Jumatano, siku ambayo tunajadili masuala ya sheria, na hii leo tunazungumzia swala la uzazi na vikwazo vya kisheria kuhusiana na wanawake ambao hawawezi kubeba mimba au kupata watoto. Hapa studioni wageni wetu hii leo ni George Kithi ambaye ni wakili, pia tuko naye mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Taita Taveta, Mheshimiwa Joyce Lay ambaye atakuwa anatueleza kuhusiana na vikwazo vya sheria kwa wanawake wasioweza kubeba mimba. Kwenye sehemu ya kauli yako unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155 ambapo tunauliza, je, nani mzazi haswa, mwenye yai la uzazi au mwenye anayebeba mimba? Nani mzazi haswa, mwenye yai la uzazi au anayebeba mimba? Hayo yote ni kwenye kurunzi ya leo katika awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo kwenye KTN News. Lakini kwanza, uwepo wa uhuru wa kuabudu humu nchini ni swala ambalo limeibua makanisa mengi na vile vile dini. Huenda ni kutokana na uhuru huo ndiposa mzee mmoja mwenye umri wa miaka zaidi ya 70 ameanzisha kanisa lake katika kaunti ya Bungoma huku akijiandikia kitabu chake kitakatifu. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Mimi ndiyo njia ya Mungu sasa. Na mnasikia mimi namwambia mimi ni Yohana Nabii 5.
Ni maneno yake mzee huyu kwa jina Nabii Yohana wa Tano, kiongozi wa kanisa jipya liitwalo Muungano kwa Makanisa Yote.
Hakuna tofauti. Tunaonanga Roma, tuko na Roma ni Catholic. Vatican tuko hivi. Sinai tuko hivi. Hii ni kanisa ya watu wo.
Mzee huyu anayeishi katika kijiji cha Nandolia katika kaunti ya Bungoma ameibuka na madai yasiyothibitishwa kuwa yeye ni nabii wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuwaokoa wanadamu.
Mimi saa hii niko na sanduku la Mungu la agano ambaye itaongoza nyinyi katika ulimwengu hii kwa miaka 18,000 na miaka 46.
Cha kushangaza ni kuwa Nabii Yohana ana wake 36 na watoto 99, huku akidai kuwa nabii watatu kuwahi kutumwa na Mwenyezi Mungu duniani baada ya Musa na Yesu Kristo.
Mimi niko na watoto 98. Wamama naishi nao ambao wanasaa watoto wote wanalinda. Saa hii niko na wanawake 36.
Aidha, amejiandikia nakala yake ya Biblia yenye vitabu 93 ambayo ameipatia jina la Agano Mpya na ya Mwisho. Vilevile ameandika amri 12 ambazo anadai kupewa na Mungu, tofauti na zile amri 10 ambazo Mungu alimpa Musa juu ya mlima Sinai.
Mtu mzuri ni mwenye anatii Mwenyezi Mungu kama muumba. Hiyo ni 11.
Baadhi ya vitabu vyenye majina ya kushangaza katika nakala yake ya Biblia ni kama Agnes, Geoffrey, Emanueli na Mfarisayo Paulo miongoni mwa vingine. Anadai kuwa imemchukua takribani miaka 68 kuandika kitabu hiki kitakatifu baada ya Mungu kumtokea kwenye ndoto akiwa na umri wa miaka 7 pekee.
Na hii sanduku la agano Mungu alinipa mwaka wa 48 mpaka sasa ni miaka 68. Sasa nataka mtu Mkenya wewe na Muafrika mwingine mcha mniokoe na hii sanduku la agano, msomeshane.
Yohana anajigamba kuwasajili wafuasi 96 hadi sasa, huku akisema kuwa analenga idadi ya wafuasi 5,000 ambao wataiendeleza Injili kulingana na maono yake dunia mzima. Ni falsafa ya kushangaza bila shaka, lakini wakati sambuli ya watu aina ya Yohana wanapojitokeza katika jamii, ni swala ambalo linawaacha Wakenya wengi na maswali, huku wakijiuliza, je, watu hawa wanajitokeza kwa misingi ya kuwepo kwa uhuru wa kuabudu ama ukosefu wa maadili katika jamii? Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Tukirejea katika kaunti ya Nairobi, wafuasi wa ODM jijini Nairobi wanaomboleza kifo cha kiongozi wa vijana wa chama hicho jijini katika Stephen, ambaye ni Stephen Mkabana. Mkabana ameuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo katika eneo la Mihango. Polisi katika eneo la Njiro hapa Nairobi wanaendelea na uchunguzi wa mauaji hayo. Na kama anavyoarifu Mark Namaswa, watu wasiojulikana walimpiga risasi na kutoweka na simu zake mbili pamoja na kiasi cha fedha kisichojulikana.
Majirani wakikumbwa na huzuni nyumbani kwake aliyekuwa mwenyekiti wa vijana ODM tawi la Nairobi, Stephen Odongo Mkabana. Kwa mujibu wa majirani na jamaa zake, aliuawa mwendo wa saa 4 usiku akirejea nyumbani.
Kuangalia juu naona watu wamesimama kwa jirani.
Sijui kitu umeendelea kwa jirani. Dakika kidogo nasikia bunduki. Kama risasi tatu. Sasa kutoka hivi kupanda juu naona watu wengi hapo mmeteremka karibu watu 10. Sasa kufika hapo nasikia laleni chini. Sasa laleni chini, mimi natoroka na mbio na mbio.
Mkabana alikumbana na genge hilo alipojaribu kumwokoa mtu aliyekuwa akishambuliwa, na baada ya kumjeruhi genge hilo likaelekea kwake nyumbani na kumkabili mkewe marehemu.
Akamwambia twende kwa bedroom, tumetumwa, tunataka pesa ziko kwa bedroom. Sasa kwenda kwa bedroom wakaanza kutoa hizo manguo kitafuta pesa, but hawakupata. Wakachukua simu ya Mkwenye ilikuwa ina charge hapo pamoja na charger, wakanyang'anya anti simu yake, wakamuitisha charger akawapea.
Baada ya kumsaka, jamaa zake baadaye walimpata Mkabana akiwa amejeruhiwa vibaya.
By good luck akapatikana huku chini, huku juu na already amelala chini, haezi ongea. Ndio sasa akatafuta gari ndio kampeleka hosi. Kufika saa 6 tunaambiwa amekufa.
Mkabana ambaye pia aliwania wadhifa wa uwakilishi wadi eneo la Njiru, alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya ununuzi mashamba eneo hilo. Taarifa za polisi zinaashiria kunao washukiwa mbaroni wakihusishwa na kisa hicho. Mark Namaswa, KTN News.
Maafisa wa afya katika kaunti ya Mombasa sasa wameanzisha harakati za dharura kukagua na kuhakiki sampuli za maji zinazotengenezwa na viwanda mjini humo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kaunti hiyo kutangaza visa 114 vya kuzuka ugonjwa wa hepatitis A. Maeneo manne ya bunge akiwa ndio yaliathirika zaidi. Kuna hofu kuwa baadhi ya kampuni za kuuza maji zinaendesha shughuli zao pasi na kupata vibali mahususi vya operesheni kutoka kwa serikali, jambo linalowaweka wakazi katika hatari ya kunywa maji yasiyo safi. Wakuu wa afya wamesambaza kemikali aina ya chlorine kusafisha maji ya mabomba katika maeneo mbalimbali ya Mombasa. Hata hivyo, inazidi kubainika wazi kuwa elimu kuhusiana na chanzo na ishara za ugonjwa huu bado hazijawafikia wakazi wengi.
Interventions that we have done is now to go out and send up quite a number of field officers, including public health officers, community health workers, to increase the level of chlorinations in our boreholes and water points, and also take samples from our food vendors, the hotels and the like, so that to see really how safe our water sources are, and also going out to check on the water bottling plants.
Kufuatia ufichuzi wa makala ya Jicho Pevu ambayo tumekuwa tukiyapeperusha kila Jumapili, serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza kuwasimamisha kazi kwa muda wafanyikazi watano walioonekana kwenye makala hayo wakikusanya hongo kutoka kwa wachuuzi. Makala ya Kibubusa cha Kanjo yanafichua ufisadi uliokithiri katika jumba la City Hall. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Kanjo akitushika wanatuleta hapa City Hall. Unapigwa fine, akaunti moja inakuja 15.
Makala ya Jicho Pevu Kibubusa cha Kanjo ambayo tumekuwa tukiyapeperusha kwenye KTN News, hasa sehemu ya kwanza na ya pili Jumapili wiki jana, yaliibua hisia tele katika mitandao ya kijamii miongoni mwa Wakenya, hasa wale ambao wanaishi katika kaunti ya Nairobi. Makala hayo yalifichua njama na wizi wa maafisa wa baraza la jiji.
Hapa anaonekana akitayarisha chenji ya mchuuzi huyu baada ya kupokea hongo yake.
Sasa shoka la Jicho Pevu limewaangukia wafanyikazi watano wa jiji la Nairobi walioonekana hadharani wakipokea hongo na hata wengine kuhusika katika mauaji. Angeline Kamadha, Bernard Gadhaudhau, Ambani Akasi, Julius Ochieng na Alfred Maranya walisimamishwa kazi kwa muda. Katibu wa kaunti ya Nairobi Robert Ayisi amesema kwenye taarifa rasmi kwamba upekuzi wa Jicho Pevu ulibaini wachuuzi kadhaa walijeruhiwa vibaya, wengine kuuawa kutokana na makabiliano. Kupitia barua kwa vyombo vya habari, Ayisi amesisitiza kuwa serikali ya kaunti haiwezi kujitia hamnazo kuendelea kufanya kazi na maafisa wanaoendeleza uovu na kuiharibia sifa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa minajili ya kujishibisha tumbo.
We'll arrest them, we'll make sure they're jailed, and we'll sack them.
Anapokosa yeye na Kamadha huwa wakali sana.
Maisha yangu yote nachukiaga vitu tatu: delayment, uongo na masengenyo.
Kwenye Kibubusa cha Kanjo, mwanahabari Mohamed Ali aliweza kuweka peupe uvundo wa maafisa wa fisadi na hata wale waliohusika na mauaji ya mchuuzi mmoja kwa jina Irungu Kamau. Maafisa hao ni Akasi, Ochieng na Maranya Ni miongoni mwa wale ambao wapo chini ya maafisa wa polisi kwa kudaiwa kuhusika kwa mauaji hayo yaliyofanyika mnamo Septemba 16 mwaka 2015. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kumbuka mtazamaji, kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News, runinga ya KTN News, ambapo unatupata kwenye DSTV 274, kwenye Zuku unatupata anwani ni 14, kwenye GoTV ni 94 na pia kwenye Bamba na Signet utatupata KTN News. Tutakuwa tunajadili masuala ya sheria, haswa sheria za uzazi, na hapa studioni wageni wetu hii leo ni Mheshimiwa Joyce Lay ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Taita Taveta. Pia tuko naye wakili George Kithi ambao atakuwa anatueleza kuhusiana na vikwazo vya kisheria kwa wanawake ambao hawawezi kubeba mimba. Na kwenye kauli yako tunakuuliza, je, nani mzazi haswa, mwenye yai la uzazi au anayebeba mimba? Haya yote ni katika muda usiokuwa mrefu kwenye KTN News, lakini kwanza napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mkunyato. Mkunyato ni kitendo cha mtu kujikunja kwa sababu ya baridi au upepo mkali. Mfano katika sentensi, mvua na baridi ilionyesha katika kaunti ya Kilifi wikendi iliyopita iliyosababisha wenyeji kuwa na mkunyato.
Karibu tena mtazamaji. Shughuli ya kufukua mwili wa mwanamke mmoja katika eneo la Kangema anayedaiwa kuuawa na mumewe ilitibuka baada ya jamaa zake kushindwa kupata mahali anakodaiwa kuzikwa. Margaret Waithera anadaiwa kuuawa miezi 6 iliyopita na kufikia sasa mwili wake haujapatikana. Pata taarifa zaidi na Mary Kilobi.
Wakazi wa kijiji cha Kihoya, eneo bunge la Kangema, walijitokeza kwa wingi kujionea kisa kisichokuwa cha kawaida. Kisa cha kufukua mwili wa mwanamke mmoja anayedaiwa kuuawa na mumewe na kuzikwa katika sehemu hii. Wanapatholojia na wanakijiji waliojitolea kufukua mwili huo walichimba maeneo kadhaa yaliyoaminika kuwa kaburi bila mafanikio.
Toke.
Awali mzozo uliibuka kati ya maafisa wa polisi na wanahabari baada ya polisi kuwazuia wanahabari kupiga picha shughuli hiyo ya ufukuaji. DCIO wa Murang'a Japheth Maingi amethibitisha kutopatikana kwa mwili wa mwenda zake Margaret Waithera.
Tumejaribu kuchimbua shamba karibu nusu eka na hatujapata hiyo mwili kulingana na ile habari tulikuwa tumepashwa na ile sehemu tulikuwa tumeonyeshwa. Tumejaribu vile tunaweza, lakini hatukupata.
Dadaye mwenda zake anasema kuwa mshukiwa wa mauaji ambaye ni shemejie alimtumia ujumbe mfupi baada ya kutekeleza mauaji hayo na kumtaka wachukue watoto na dadaye.
Sasa kuanzia hapo tukaanza kutafuta dada yetu. Tulipojaribu kupigia mume wake ambaye ni Gitahi simu, alikuwa amezima simu yake. Kuanzia hapo tulichukua hatua ya kuja hapa nyumbani kumtafuta, tukauliza majirani, wakasema hawakuwa na ripoti yoyote kuhusu dada yetu. Tumekuwa tukimtafuta kuanzia wakati huo hadi wakati huu.
Miezi 6 baada ya kuuawa kwa Waithera, mwili wake haujapatikana na tukio hili limeisababishia familia hii majonzi tele, huku kukiwepo na madai kwamba mshukiwa wa mauaji alitorokea maeneo ya Kilgoris na wakati mwingine kuishi Trans Nzoia. Wakazi waliombwa kuwasilisha taarifa kwa polisi kuhusu aliko Hadad Gitahi aliyeshukiwa kutekeleza mauaji hayo.
Kama kuna mtu yoyote ambao ana habari kuhusu vile huyu mama alipotea na pale anaweza kuwa alizikwa, faili yetu iko wazi, anaweza kuja atupashe habari alafu tufuate.
Mary Kilobi, KTN Leo.
Soko la Hisa inaletwa kwako na Standard Chartered Mortgage, the mortgage that gives you more than just your dream.
Karibu tuingie uwanjani. Timu ya kandanda ya kinadada almaarufu Harambee Starlets iliandikisha historia hapo jana kwa kufuzu kwa dimba la taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Mashindano hayo yatakayoandaliwa nchini Cameroon mwezi Novemba yatajumuisha timu 8. Hizi hapa timu zenyewe. Kwingineko, shule ya wavulana ya Kisumu ilipoteza mechi yake ya pili kwenye mpira wa vikapu katika mashindano ya kitaifa ya shule za upili na kudidimiza matumaini ya kufuzu kwa nusu fainali za mashindano hayo. Kisumu ililazwa na Kapenguria alama 48-42. Katika mpira wa magongo, mabingwa wa mwaka wa 2013 Sinyolo walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kapkolei. Robinson Okenya anatupasha zaidi kutoka kaunti ya Bungoma.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Mashindano ya kitaifa ya shule za upili yaliingia siku yake ya pili hii leo, huku baadhi ya timu ambazo zimepigiwa upato kung'aa kwenye michezo tofauti zikiandikisha matokeo ya kufana. Katika mpira wa vikapu, timu ya Kisumu ilipata pigo kwenye msako wa taji la mwaka huu baada ya kulazwa na Kapenguria. Kapenguria walichukua uongozi wa mechi hiyo huku wakiongoza kwa alama 22-21 katika muda wa mapumziko. Kisumu walijikakamua na kusawazisha mambo na kulazimu mechi hiyo kuelekea muda wa maongezi. Kapenguria walijikakamua na kushinda mechi hiyo kwa alama 48-42. Kwenye mechi ya kinadada, shule ya Loreto iliwapa wapinzani wake Moi muda mgumu na kuibuka na ushindi wa alama 36-25.
There's no way we can allow them to beat us, even if it was tie. So we knew it, we are not going to lose when we are playing. We know that we are going to win, and that's how we win.
Katika mchezo wa raga, baada ya kulazwa jana na timu ya Kakamega, timu ya Maseno ilipata ushindi wao wa kwanza kwenye mashindano hayo kwa kulaza timu ya Kangaru alama 21-3. Kwenye mechi nyingine, timu ya Mangu ilizoa alama muhimu kwa kupata ushindi wa alama 21-6 dhidi ya St George's. Hapa inayo ililaza Bungoma alama 14-3. Katika mchezo wa magongo, mabingwa wa mwaka wa 2013 Sinyolo walipata ushindi baada ya kulaza shule ya Kapkolei bao 3-1. Katika upande wa wavulana, timu ya St Anthony ilipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Meru. Huku zikiwa zimesalia mechi chache tu kwenye raundi ya makundi, ni changamoto sasa kwa baadhi ya timu kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenye raundi ijayo ya mashindano haya ya shule za upili. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Bungoma.
Brookside and Strathmore University are offering all-rounded East African boys and girls a chance to win a university scholarship. Play at Term 1 school games in Bungoma County and get spotted for final selection to attend a boot camp in December. Score A- in KCSE and you will get shortlisted for the final selection to win a university scholarship. Brookside, nurturing sports talents and promoting academics.
Naam, kwenye awamu ya pili ya taarifa za KTN leo, kumbuka tuko na kurunzi ya leo ambapo tunajadili masuala ya sheria kuhusiana na vikwazo vya kisheria kuhusiana na uzazi. Na naona baadhi ya wanaotuma jumbe hawajanielewa, manake hatuzungumzii mbegu ya mwanamume na mbegu ya mwanamke. Tunazungumzia wakati ambapo mwanamke mmoja anashindwa kubeba mimba, kwa hivyo anamuomba mwenzake mfuko wake wa uzazi ili aweze kubeba mimba hiyo. Kwa hivyo tunauliza, je, ni nani mzazi haswa, yule anayebeba mimba au mwenye yai la uzazi? Pia tuko na sehemu ama makala ya mtandaoni, sauti za mtandao, ambapo Hassan Juma namuona tayari yuko studioni kutueleza yanayojiri mtandaoni. Hayo yote ni katika muda usio mrefu kwenye runinga ya KTN News. Utatupata kwenye DStv, anwani ni 274, GoTV 94, Zuku 14 na pia kwenye Bamba na Signet KTN News. Endelea kuwa nasi.